Bwana Yesu asifiwe. Kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Nina kila sababu tena leo kumshukuru Mungu kwa ajili ya kibali chake, rehema zake ambayo amenipa. Napenda niende nikazungumze jambo moja kuhusu kanisa la Bwana na viongozi, watu wa Mungu, watumishi wa Mungu ambao wamekuwa wakijichanganya. Kuna jambo moja, ujumbe moja ambayo nilikuwa nimetoa kuhusu Askofu Josephat Gwajima. Nilikuwa nimetoa kwa watu walikuwa naona kama waelewe. Kuna kitu kimoja ambacho tunatakiwa tuelewe. Biblia haijazungumzia kuhusu kwamba tunaenda kwenye siasa ili taifa lipone. Tanzania tutapona pale tutakapoingia katika njia sahihi za Mungu. Biblia inasema katika kitabu ile cha Mambo ya Nyakati wa Pili sura 7 mstari wa 14 inasema, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kutafuta uso wangu na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe makosa yao na kuiponya nchi yao. Kwa hiyo Biblia inazungumzia kwamba taifa au watu wa Mungu wakiamua, wakiacha njia zao mbaya, Biblia inasema kwamba Mungu ataiponya hiyo nchi. Wakiacha, nasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba, kijinyenyekesha, wakaacha njia mbaya, wakaomba, Mungu ataiponya, atasikia maombi, ataiponya taifa la Tanzania. Ataiponya tukisimama tukaomba vizuri, tukaomba kama Mungu anapotaka, tukasimama katika njia sahihi, sio kuingia kwenye siasa. Maana ukiingia kwenye siasa unaenda kujichanganya. Unaenda kujichanganya ukiingia siasa. Lakini tukinyenyekea na kuziacha njia mbaya na kusimama na kuomba, ndipo Mungu sehemu ambapo ataliponya kanisa lake, atatuponya taifa la Tanzania, ataiponya kanisa la Tanzania, ataiponya taifa kwa ujumla. Kwa hiyo hebu tusikie watu wa Mungu, sikia ujumbe huu, tuelewe kwamba kuiponya kwa taifa ni kanisa, watu walioitwa kwa jina la Bwana watakaponyenyekea na kuacha njia zao mbaya, ndipo Mungu ataonekana, ndipo Mungu ataiponya nchi. Sasa kuna ambao walikuwa wanasema oh, mwenye haki atakapoingia huko. No. Kanisa tukiingia katika njia sahihi, tukatembea katika njia zinazompendeza Mungu, ndivyo tutakavyomwona Mungu akituponya, akiponya taifa la Tanzania, akiponya nchi ya Tanzania, akiponya maisha yetu, akiponya na kuondoa hizo roho zote za uharibifu. Hao wote ambao si wazuri, Mungu anaondoa. Kanisa tukisimama tukaombe katika njia sahihi, sio kuingia kwenye siasa. Maana tukiingia kule hakuna basi kitu ambacho itakachofanyika, maana tutafananishwa. Tutaingia kule tutakuwa kama wao walivyo, tutakuwa kama wao walivyo. Kama ni waongo, tutaanza kuwa waongo, tutaanza tukana, tutaanza kufanya mambo yote, tutaanza kusulumu, tutaanza kufanya mambo yote mabaya. Lakini tukisimama, tukanyenyekea, tukaacha njia mbaya, tutamwona Mungu akibadilisha taifa la Tanzania. Mwenye sikio na asikie neno hili katika jina la Yesu Kristo. Amen.